Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Balozi Dr. Martin Lumbanga, Kansela wa chuo hiki tulichopo leo, Mheshimiwa Cheming Jia, Balozi wa China nchini Tanzania, Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa chuo hiki, Mheshimiwa Dr. Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, makatibu wakuu wote mliopo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote mliopo hapa, mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Lieutenant General Matthew Edward Mkingule, mtaalamu mkuu wa Jeshi la Ukombozi wa Watu wa China Tanzania, wajumbe wa bodi ya usimamizi wa chuo, wakuu wa majeshi wastaafu kama mlivyotambuliwa punde na mkuu wa majeshi na wanadhimu wa jeshi wastaafu mliopo, wanadhimu wote kutoka makao makuu ya jeshi, wakuu wa kamandi mbalimbali, wambata wa jeshi wote mliopo, wakuu wa vikosi, maafisa wakuu na maafisa wadogo. Naomba pia nimtambue mtendaji wa serikali ya mtaa ya Kunduchi ambaye amejumuika na sisi leo, askari wote, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni. Awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai tukiwa salama na wenye afya njema ya kutuwezesha kujumuika asubuhi hii ya leo. Hii ni shughuli yangu ya kwanza inayomjumuisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu katika sekta ya ulinzi tangu aniteue kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Hivyo naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa imani hiyo kubwa kwangu. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuyatekeleza majukumu ambayo umenipangia. Naomba pia nitoe shukrani zetu kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali kuja kutuzindulia mradi huu wa jengo la Chuo cha Ulinzi wa Taifa licha ya majukumu mengi mazito ulionao kitaifa. Kama alivyosema mkuu wa majeshi, tunakuona, tunashuhudia ukiwa katika shughuli mbalimbali, lakini pia umekubali kutenga muda na kuja kuwa na sisi leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa niaba ya maafisa, askari na watumishi wote wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, makao makuu ya jeshi, naomba niseme asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba pia kwa namna ya kipekee nishukuru serikali ya China kupitia Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China kwa msaada huu mkubwa wa kimkakati. Mengi yameshasemwa na shukrani zimetolewa, lakini pia nami naomba niongeze shukrani zangu kwa niaba ya serikali yetu, serikali unayoiongoza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Ninasema ni msaada mkubwa na wa kimkakati kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kiasi kikubwa cha fedha kilichotolewa na kutumika kukamilisha ujenzi huu. Kiasi kimekwisha tajwa ambacho ni karibu kwa pesa ya Kitanzania ni bilioni 57. Hizi si pesa ndogo, tunashukuru sana. Sababu ya pili ni kwamba katika nchi yoyote duniani, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vyuo vya ulinzi wa taifa ni taasisi na ni vitovu vikuu katika utoaji na uendeshaji mafunzo na utafiti katika masuala ya usalama wa nchi, lakini pia na maendeleo. Jukumu la msingi la Chuo cha Ulinzi wa Taifa ni kuzalisha watoa maamuzi wa siku zijazo, yaani future decision makers, wakiwa wamepatiwa ujuzi na msingi muhimu kuwezesha kushika nafasi na nyadhifa mbalimbali zinazohusu ulinzi na usalama.
Na ndio maana kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais katika maelezo ya mkuu wa chuo ameeleza kwamba kozi itakayofanyika karibuni ni ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kwa kutambua mchango wao katika hili. Upo usemi wa Kiswahili usemao kuwa njia bora ya kumsaidia rafiki au mtu mwenye mahitaji ni kumpa ndoano na kumfundisha namna ya kuvua samaki badala ya kumpatia samaki pale anapokuwa anahitaji samaki. Katika muktadha huu wa nukuu hii, ndugu zetu wa China kupitia Jeshi la Ukombozi wa Watu wa China kwa kutupatia msaada wa jengo hili ili litumike kuwafundisha watu wetu kutambua matishio ya kiulinzi na kiusalama yaliyopita bado yana athari, ya sasa na yale yanaweza kujitokeza hapo baadaye. Wametupatia ndoano na wametufundisha namna ya kuvua samaki badala ya kutupatia samaki. Kwa niaba ya wizara nasema asanteni sana serikali ya China kwa kutupatia ndoano. Kama ulivyoelezwa wakati ukitembelea jengo hili na ilivyoelezwa sasa hivi, kilichokamilika ni jengo la utawala na kazi itakayoendelea sasa ni kuendelea na ujenzi wa makazi, kazi inayohitaji takribani pesa zimekwishatajwa bilioni 7.8. Tunayo mahitaji mengi Mheshimiwa Rais ambayo tumekwisha yawasilisha katika ngazi mbalimbali, lakini tu nipende kusema kwamba na hili ni moja ya vipaumbele vya jeshi. Mengi yamekwisha sema Mheshimiwa Rais, na sipendi kurudia kwa sababu nikiongea zaidi nitakuwa tunarudia yaliyokwisha semwa. Nimesimama tu hapa kwa unyenyekevu mkubwa kwa jukumu moja tu la kukaribisha wewe, lakini niliona niseme hayo machache kama ishara ya kutambua ukubwa na umuhimu wa msaada tuliopata kwa rafiki zetu, lakini pia umuhimu wa chuo hiki. Na naomba nishukuru serikali unayoiongoza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi wetu mkuu kwa kuwezesha kukamilisha ujenzi huu wa taasisi hii ya kimkakati ambayo ni muhimu sana katika mustakabali wa taifa letu kiuchumi, lakini pia kiusalama. Nawashukuru wote waliochangia kwa njia moja au nyingine katika ujenzi huu wakiongozwa na mkuu wa majeshi. Naomba sasa kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Rais, nikukaribishe uongee na hadhara hii na hatimaye uweze kulizindua jengo hili ambalo nafikiri hili limekwisha fanyika, ambalo limejengwa kwa jitihada za serikali yetu, serikali unayoiongoza, lakini pia kwa msaada wa marafiki zetu kutoka China. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, karibu sana.